Vya tofauti kutofautisha. Mwana ana future, yule mtumwa hana future. Son has a future while the son doesn't have a future. Ina maana mwana ataendelea na pia atapokezwa kijiti. Mwana atapokezwa kijiti, atakingojea kwa majira yale tulizungumza jana, at the right time atapokezwa kijiti na baba. Mwana atarithi. And quickly tuangalie maswala fulani katika kipindi hiki. Every believer is called not just to be a servant or a member, but a son in God's family. Kumbuke kichwa chetu kikubwa tunazungumzia family, now tunazungumzia family of God, spiritual family. And spiritual family iko na baba na mwana, iko sana sana mwana na baba, na mwana ni wa kike au wa kiume. So every believer is not just called a member or a servant. In other words, mwana hajaitwa tu kuwa mtumishi au kuwa mshiriki tu, ameitwa kuwa mwana katika familia ya baba. Sonship is not a title, it is a relationship. Naomba mambo naenda structurally sasa, hii ndio tunaita mafundisho katika hatua kwa hatua. Mwana si cheo, mwana ni nini? Ni uhusiano, relationship. Relationship. God's ultimate goal is Christ likeness. Lengo kuu la Mungu ni sisi tufanane na Kristo ambaye ameitwa mzaliwa wa kwanza. Now there's something very interesting. Yesu anapoitwa mzaliwa wa kwanza haimaanishi watoto wanaofuata nyuma. Sisi tumeingia kwa sababu ya uhusiano, pia sisi tunakuwa wazaliwa wa kwanza pamoja na yeye. Hiyo ndio tumesema, lakini najua inaingia polepole, bado haijaingia. Sisi tunaitwa firstborn company, na mzaliwa wa kwanza ana double portion. Mzaliwa wa kwanza ana double portion. Amen.
Amen.
Na sisi tunataka tuwe watu wa double portion. Hallelujah.
Amen.
Double portion. Pokea neema ya double portion.
Amen.
That means unaweza kufanya multi effect. Unaweza kufanya zaidi ya baba yako katika imani. Amen. Mimi natazamia kuona mwana atafanya anipite. Nataka nyinyi mfanye mambo makubwa kuliko mimi. Ndio design ya Mungu, because God anapanua. God anapanua. Ukiona umezaa mtoto na anakuwa lower than your status, kuna kalana fulani is not connected. Kwa sababu mwana wa mfalme anarithi, anapokea neema. Na shortly nitazungumza katika Kristo tunakuwaje na hiyo double portion. Bwana asifiwe sana. Hebu tuangalie mwana wa kiroho ni nani? Mwana wa kiroho ni nani? Mwana wa kiroho, kuwa mwana wa kiroho ni uhusiano wa kiungu ambapo mtu au muumini huzaliwa katika Mungu na huishi. Tuanze polepole. Kuwa mwana wa kiroho ni uhusiano wa kiungu, ni uhusiano wa kiungu. That means kuwa mwana ni uhusiano. Mtu anaweza kusema kwamba so and so ni baba yangu wa kiroho, au so and so, mtu anasema kwamba so and so ni mwanangu wa kiroho. Ili neno linakuwa abused. Lazima pawe na mahusiano. Mimi nina watu wengi wananiita baba wa kiroho, lakini sina uhusiano na wao. I'm telling you the truth. Lakini siwezi kuambia hata nikawafanyia madharau. Mimi moyoni wangu najua huyu si mwanangu wa kiroho, hatuna uhusiano. Unajua maana ya mahusiano?